Adhabu kali itawafika wale viongozi ambaye hawatawali kwa namna Mwenyezi Mungu na mtume wake walivyofundisha. Na wail, wanasema baadhi mufassirin, ni wadin fi nari jahannam, ni shimo ndani ya moto wa jahannam. Moto wa jahannam yenyewe ni shimo, lakini kuna shimo nyingine wamechimbiwa watu kama hawa, viongozi kama hawa, ndani ya moto wa jahannam. Itakuwa ni shimo aina gani hii, ndugu zangu? Alafu sikiza wewe ambaye leo ndo unawachagua hawa watu, wewe ndo ambao unaenda mbio kuwapigia debe, wewe ndo ambao unashirikiana na wao katika mambo yao, eh? Mtume anasema nini kuhusiana na wewe? Anasema wawailun lilurafa. Urafa ni jamu arif. Adhabu kali iwafike wale ambao watakawasaidia hawa viongozi madhalimu. Ukatia kidole yako pale ukamchagua, ukawa unashirikiana na yeye katika maovu anayefanya. Yaani leo sisi wengine wetu hapa, ndugu zangu, tunatumiwa na watu kwa maslahi ya watu wengine. Wewe unachezewa tu na umepewa macho na akili na huitumii akili yako, unaenda kama kipofu. Pata kujua ndugu yangu, wewe ambaye umeshiriki katika mambo haya katika njia moja au nyingine, ukamweka kiongozi dhalim juu ya kiti, eh? Laana ya Mungu itakapotoka, itakapoanguka baada ya hawa viongozi kufanya mambo ya dhulma, itawatafuta wale wote waliohusika.
Uko wapi Diamond na yule Harmonize, Alikiba na wengine waimbao Bongo Flava? Muko wapi wana CCM, Wasabato, Waislamu?
Hizi kesi za uhaini hazijaanza sasa, za kumpindua kisiasa, ikatengenezwa akawaweka magerezani. Hapa nataka niongee, unapomweka mtu magerezani, ana mke, ana watoto, na wewe dhamiri yako inaonyesha kabisa hajafanya kosa, ila ameacha kukuambia wewe ni Bwana, akamtaja Mungu wa mbinguni. Unajua kabisa unamuonea. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Mungu hawezi kunyamaza. Kama kuna watu wanaonisikia waliosingizia watu kesi mahakamani, wanatoa ushahidi wa uongo kwa mamlaka yao, wameweka watu mahakamani, kawatoeni. Mungu hawezi kunyamaza. Na sasa watu wote ambao wanadhani kwa sababu tu ya sababu binafsi wakajikuta wanasingizia wengine kuwekwa magerezani, kuwapa kesi za uongo, tumuogope Mungu. Maisha yetu haya yanapita, maisha yetu yanapita, tunaenda mbinguni. Miaka 80 ijayo utakuwa umezeeka au haupo kabisa. Na Mungu anasema anapatiliza wana maovu ya baba zao. Unaweza usione madhara ya mateso unayompa mtu leo, kitaona kizazi chako cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Kama wewe unadhani umeshikilia haki ya mtu, iachie, iachie, iachie kanisa lipone, iachie taifa lipone, iachie. Kwa sababu tu hawajakuambia wewe ni Bwana, wamemwita Mungu ni Bwana, unawapa kesi. Wakanyimwa ajira watu wa Smirna kwa sababu walimtangaza Yesu ni Bwana, wakanyimwa ajira, wengine wakauawa. Unaua mtu. Smirna anaua mtu, mtu aliyeumbwa na Mungu anaua. Kwani nani asikii yanayoendelea leo? Habari za watu kupotea, habari za watu kupotea, watu wanapotea, watu wanapotea. Wanaofanya mambo hayo mimi sijui ni kina nani. Damu za hao watu zitawalilia na watoto wao na wajukuu zao, zitawalilia, zitawalilia. Ninaiombea Tanzania, ninaiombea Tanzania kwa dhati, naiombea Tanzania. Tunapenda tusikie habari za amani. Ninaiombea Tanzania.
Na hivi inakuweje wewe unakwenda kumuondoa mtu uhai wake? Unampoteza mtu, watoto wake wanalia, mke wake analia, mama yake analia, bibi yake analia. Hayo machozi yatakufuata. Kataa, kataa. Siku moja nikutana na askari mstaafu, analia, pastor niombee, anatetemeka hivi. Anasema akienda chooni anaona picha zote za watu waliowahi kuwaua. Akiwa anajisaidia, anaoga, anaona zinamfuata. Nikaomba lakini zinamfuata damu ya mtu. Unaweza ukajiona mshindi kwa muda mfupi. Smirna wakapanga kuua Wakristo wanaokataa kulitaja jina la Yesu. Yaani waseme Kaisari ni mkuu, Kaisari ndio Yesu. Waliosema Yesu ni Yesu na wewe ni mwanadamu, akawaua. Alipowaua, sio kwamba watu wote walisalenda kwake. Waliendelea kujitokeza Wakristo wengi wanaosema Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Anachinja, Yesu ni Bwana. Mpaka utawala wake ulipoanguka kwa sababu watu hawakunyamaza kimya. Ili mambo, yani wewe ukiona mke wako unaongea, anaongea, anakukosoa, dawa ni tenda matendo mema, aache kukuongelea vibaya, tenda haki, yeye atatimiza wajibu.